Mtazamaji, tukianza taarifa zetu jioni ya leo na taarifa yetu kuu ni kwamba viongozi na wananchi wenye wazo tofauti na lile la kukodi kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia kwa mwekezaji binafsi kikiendeshwa kiwanda hicho wamesema kwamba wanaelekea mahakamani kupinga hatua ya kukodi kiwanda hicho. Viongozi hao Wafula Wamunyinyi na mwanasiasa Zacharia Barasa wanahoji ardhi ya Nzoia pamoja na vitu ambavyo vinamilikiwa na kampuni hiyo ni rasilimali ya wakazi wa kaunti ya Bungoma, na sasa hawakubali mtu binafsi kukikodi kiwanda hicho kwa mwekezaji binafsi. Aidha, viongozi hao wamemkashifu spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kwa kushirikiana na viongozi serikalini kutaka kukikodi kiwanda cha Nzoia bila kuwahusisha wakazi wa kaunti ya Bungoma.
Baada ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka katika kaunti ya Bungoma kuzuru kampuni ya sukari ya Nzoia na kutangaza kuwa madeni ambayo kampuni hiyo ilikuwa inadaiwa na serikali yameweza kufutiliwa mbali, rais kutangaza kuwa wakulima walipwe fedha zao, vilevile wafanyikazi walipwe mishahara yao baada ya kusubiri kwa muda mrefu.
Shida kubwa ambayo iko katika kampuni ya Nzoia ni wale directors wameweka, sababu saizi ukiona chama ya Ford Kenya imechukua viongozi wakubwa katika hiyo chama, wote wako katika kampuni ya Nzoia. Tuko na Millicent Abuodha ambaye ni second party leader, yuko katika Nzoia kama director. Tuko na Elizabeth Mudikiza ambaye yeye ni deputy katibu, nini, makamu wa katibu ule mdogo wa Chikati, yuko Nzoia kama director. Tuko na Hang'ati, yuko Nzoia kama director. Tuko na Uswila, yuko Nzoia kama director. Na hao madirector wamefanya jambo ambalo ni mbaya sana, sababu hao wameketi na wakajitoa mamlaka, wakapeana mamlaka kwa serikali kuu kuwa iweze kukodisha hii kampuni kwa mtu yoyote ambaye anapenda bila kuongea ama bila kushirikiana na watu wa Bungoma.
Wiki moja baadaye, imefahamika kwamba usimamizi wa kiwanda hicho ulitia saini kwenye mkataba wa makubaliano na Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Mithika Linturi, Wizara ya Kilimo kuendesha shughuli za kukodi kiwanda hicho cha Nzoia kwa mwekezaji wa binafsi. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa kutoka katika kaunti ya Bungoma wanadai kuwa hayo yote yaliendeshwa bila mkulima wa zao la miwa kuhusishwa.
Na ukiangalia njia inaenda ile njia ambayo Pan Paper ilielekea, sababu ukiona wakati wa Pan Paper Wetang'ula alikuwa ni senator na Lusaka alikuwa ni governor, na saa hizi Wetang'ula ni speaker, Lusaka ni governor, na ile mwenendo ya Pan Paper ndio sasa inaelekea katika kampuni ya Nzoia. Na mimi naeleza watu ya Bungoma, sisi tutapinga kuuza kwa kampuni ya Nzoia, sababu mimi najua watoto ya wakubwa fulani washaandikisha kampuni kule ng'ambo, hao ndio wanakuja kuchukua kampuni ya Nzoia bila kulipa hata shilingi moja. Wanataka kuchukua hospitali ya Nzoia kule, wanachukua hata shule ambayo ile watoto wanasomea ya Nzoia, wanachukua stadium ya Nzoia, wanachukua nuclear yote ya Nzoia, wanachukua zile nyumba za wafanyakazi na kila kitu. Na mimi najua hawa watu wakishachukua watafanya vile walifanya Pan Paper. Hata juzi rais akija hajalipa wakulima 100% ya zile fedha ambayo amelipa wakulima only 80% ya zile fedha. Hakuna mkulima amepata 100%.
Sasa maswali wanayojiuliza viongozi kutoka katika jimbo la Bungoma pamoja na wananchi huwa ni nani watafaidika baada ya uwanja wa mpira, shamba la nyuklia, shule, trekta, hospitali na makazi ya wafanyikazi vinavyomilikiwa na kampuni ya Nzoia kwenye orodha ya vile vitu ambavyo atapewa mwekezaji wa binafsi.
Mimi nataka kumweleza Mheshimiwa Wetang'ula na Mheshimiwa Lusaka, historia itawajaji vibaya sana, sababu hao ndio walisimamiwa kunadiwa kwa Pan Paper, na pia historia isikuja kawapate kuwa hao ndio watasimamiwa kunadiwa kwa kampuni ya Nzoia. Sababu ukiona zile kampuni zinauzwa katika nchi ya Kenya, zile kampuni ziko katika Western Kenya, zile zinauzwa, zile ziko Nyanza. Hakuna kampuni kutoka Central Kenya ambayo inauzwa. Hakuna kampuni ya Rift Valley ambayo inauzwa. Kwa nini? Wakati wanataka kuuza Rivatex, watu ya Rift Valley walikataa, wakasema wapeane university. Utapata wenyewe wamekubali kuwa tuna wale watu walikuja wakatembea katika lile shamba, watu 54. Na saa hizi serikali inafunga hii tenda tarehe 15 huu mwezi. Sasa sisi tunajaribu kuhakikisha kwa kabla ya tarehe 15 tuwe tuko katika mahakama na tumesimamisha hii process. Sababu ukiangalia serikali iko determined, pia unaangalia inafanya kwa njia ya siri siri. Sababu hii ni tenda ambayo ingefanywa katika kampuni ya Nzoia. Wametoa katika kampuni ya Nzoia, wameleta katika wizara kule juu ambako serikali ina ushawishi mkubwa sana.
Inadaiwa kwamba usimamizi wa kiwanda hicho cha Nzoia uliteuliwa kwa msingi ya kisiasa wala sio kwa msingi ya tajriba na uzoefu wa kuendesha mashirika na taasisi za serikali.
Tuko na ile njia ya kisiasa ambayo pia tutaenda katika kila kijiji tukiongea na watu, tukifanya mikutano, na pia tunaenda katika mahakama tuhakikishe kuwa mahakama imetusaidia, tumefunga haya maneno ya kuuza.
Sababu ukiangalia tuna zile orders ambayo kwa walipeana kusimamisha, lakini nasikia kwa zile orders kampuni hazikuwa, za Nzoia hazikuwa. Ndio serikali inataka kutumia njia. Wewe ulipigiwa kura na watu ya Kabuchai ambapo Wetang'ula ako na kura moja, zile kura zote zilikuwa na wakazi wa Kabuchai waliamka saa 11 asubuhi kwenda kupigia kura. Fanya kulingana na matakwa yao.
Hata hivyo, ripoti zinasema kwamba mwanasiasa Zacharia Barasa na aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wamejitokeza kushirikiana na wananchi wengine wenye wazo tofauti na lile la kukodi kiwanda cha Nzoia kuelekea mahakamani kupinga hatua ya kukodi kiwanda cha Nzoia.
Ule mtu wanasema ni mwekezaji, wanasema ule wanafanya leasing. Na ukiangalia katika yale makaratasi ya leasing inasema sio chini ya miaka 30. Inaweza kuwa hata miaka 1000. Na sisi tunasikia kuwa wamewekewa miaka 99. Ule ndiye anakuja kuchukua nuclear Nzoia ambayo ni ekari elfu ishirini na ngapi? 24,000. Na ile kitu wanaangalia hao watu, ukiangalia hata rais akiwa katika kaunti ya Bungoma, hakukuwa na nia ya kwenda kufanya vitu, ni macho yake yalikuwa katika Nzoia. Sababu ukiona pale mahali alipitia area ya Tongareni. Lakini zile vitu alienda kufungua Tongareni, zile devolved function. Alienda kufungua nini? Soko. Soko ambayo ni function iko devolved. Alienda kufungua shule ambayo ni kazi ingefunguliwa na MCA White, sio kazi ya rais. Lakini walikuwa wanapoteza ile, wanasemanga kupoteza ile ukondo ili amalizie Nzoia. Ile nia ya serikali na watu wengine ni kukula ile shamba ya kampuni ya Nzoia.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.